Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati wa jioni bwana, wakati wa usiku kabisa ambapo tunafunga funga na sisi tumeona sio mbaya endapo tukija tukazungumza mawili matatu kuhusiana na hiki kinachoendelea mitandaoni. Bwana, mitandaoni wanaulizana Watu wanaulizana kwamba vipi kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy, yuko wapi?
Sana, unajua. Yeah, of course imekuwa kama story fulani ambayo unajua bana, kabla ya ngoma Karantini kutoka walikuwa wanauliza swali hili kwamba Rayvanny kajitoa Wasafi kafanyaje, mbona haonekani sasa hivi, umeona vitu kama vile. Baada tu kwanza alifuta picha zake zote, unaona, akabakiza picha moja tu akiwa kwenye moto, eh? Umeona, alafu baadaye akaja
Watu wakazania kwamba ile picha bwana ni ngoma pale inataka kuja.
Yeah, kuna hisi labda kuna
So je, tena alifuta picha zote. Sasa baada ya kuposti ile, watu wengi walisema hii hapa hivi ni ujio wa ngoma mpya, Na huenda aliamua kwa surprise wa Tanzania kwa kuanza kwanza kufuta picha zote na atakapokuja kutoa ngoma basi aanze upya, au ngoma yake ilikuwa inahusiana na labda kufuta picha zake zote, labda ngoma inahusiana na kufuta picha Instagram, au ngoma yake inahusiana nini, kwa sababu aliposti tu picha moja ambayo inamuonyesha yuko kwenye moto na kuandika chochote kile.
Ngoma mpya.
Watu wengi wakatafasiri kwamba ni ujio wa ngoma mpya, kwa sababu ile picha ilikuwa design kama inatishatisha hivi.
Sana. Kwa basi maswali yakawa mengi sana, watu wajua wanapenda kujua kinachoendelea ni nini, mbona upo kimya? Unajua kuna skendo nyuma zilitokea kwamba Rayvanny bana ajitoa WCB na ambiwa kulipa milioni 300, unajua.
Karima Story ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupenyeza hizo nyepesi.
Na zile zilienea sana kama
Zilienea kwa sababu Karima Story si mbea. Na watu bwana, ukiwaambia kwamba Rayvanny amejitoa WCB na ameambiwa kulipa milioni 300, na wakiangalia skendo ya nyuma pia kwamba au wakiconnect dot kwamba Harmonize pia alijitoa akaambiwa alipe milioni 600.
Yeah, kama
Rich Mavoko pia aliambiwa atoe milioni kadhaa ili aweze kupewa vitu vyake, na hadi leo tunaona Rich Mavoko hakulipa pesa, na ndio maana hata akaunti yake ya YouTube hajapewa.
Hajapewa.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba baada ya watu kuzungumza hivyo kwamba Rayvanny ameambiwa atoe milioni 300, watu wengi hawakustuka, waliona ni kitu cha kawaida kulipa, lakini walistuka kuona Rayvanny kajitoa WCB.
Ya, walishangaa sana. Unajua sasa ikawa ndio story kabla haijatoka ngoma ya Karantini.
Kweli.
Lakini surprise iliyokuja kutokea ni baada ya Karantini kuwa wametoa na yeye akiwemo.
Na yeye akiwemo tena.
Unajua kwanza ile watu wanaanza, unajua kuna watu baada ya kuimba walianza kuipeka hadi mwisho. Unaona? Ndo wakamwona bana yeye akasema ah, kumbe naye yumo. Mara kwa sema bana kaondoka kaondoka, unaona? Baadaye alianza kupost, alipost clip mbili. Alipost clip mbili kwenye account yake. Umeona akiwa ile next one are you musician ila na kama vile
Okay, ile design kama ana TikTok ile.
Kama vile ya jaji. TikTok, kama jaji.
Ambapo alikuwa ni yeye peke yake, lakini ameonekana pale watu wawili.
Yeye mwenyewe. Yeah. Alafu akaja akapost nyingine ambayo ya juzi ile ambayo tuletea wanatugeza online ya kwamba soon anaiachia kitu kipya, unaona?
Kweli.
Ya sema the new bag is coming, unaona? Kuna picha fulani hivi inaonyesha na watu nyuma wengi sana, ile picha nisi tuliwasanua wanatugeza. Sasa stories zinazidi kuwa nyingi mtandaoni. Kwa nini huyu Asiva anaonekana kama vile hayupo na Wasafi, na Wasafi hawapost kitu chochote, wakipost kitu chochote yaani ile kusapotiana, yeye kama vile hayumo. Sasa tukabidi na sisi anajitenga kwa sababu tukiangalia kuna ile issue ya ile redio kwenda mikoani.
Anajitenga jamaa. Okay.
Unaona? Karibia wote wanafamilia wa Wasafi wameposti.
Wote kabisa, wakina Mbosso, Rayvanny, Lava Lava,
Wote. Lon Jones wote, nani, Boss mwenyewe Babu Tale, Sam SK, yani wote wameposti ile, unaona?
Queen Darleen, Zuchu.
Waliposti ile ya Tanzania.
Na pia hata pale kwenye comment tu pale. Baada ya Chibu mwenyewe kuiposti, walikuja wakacomment pale watu wengi sana.
Posti. Wengi walikuwa. Yaani useme wale Wasafi wote waliposti, na Wasafi FM wenyewe waliposti ile kitu kwenye page yao ya nani?
Ya Instagram.
Ya Instagram. Na ni Wasafi Family, kuna page inaitwa Wasafi Family. Walifanya kitu kama kile, umeona. Lakini sasa Rayvanny anakuwa wapi? Maswali, mbona yeye huyu anakuwa hayupo hivi? Yaani kama vile hayupo nao washikaji. Umeona? Tukiachana na issue ya redio ya kwenda mikoani, redio ya Wasafi, Wasafi FM, issue nyingine ni issue ya Diamond kutajwa na Billboard. Baada ya kutajwa, wasanii wale Wasafi wote, yani crew nzima walimposti Diamond.
Kila mmoja kwa kuandika maneno kede kede.
Wakimpongeza ya sana kwamba Ameandika maneno.
Tumeona Mbosso pia ameandika ujumbe ambao ni mkali kweli.
Lava Lava akasema bro big up nini vitu kama vile. Zuchu kuindalia akasema brother I say you make it brother, ndio maana najivunia kuwa na wewe bosi wangu kakaangu.
Mamake nani, mamake Uncle Shamte, watu wengi wote walifanyeje?
Walipost.
Walihusika, unaona. Lakini sasa swali likaja, mbona wewe Rayvanny hatumuoni?
Rayvanny.
Umeona, watu wakaconnect dot nyingine siku ya happy birthday ya Sallam SK, unaona, manager Diamond, watu wote walimuishi, lakini yeye hakuonekana.
Hakumuishi. Hata hizi challenge tu za nani za karantini.
Unaona? Karantini challenge yeye sio nyingi sana kama alivyo wakina alivyo Diamond na wengine.
Kweli. Wengine.
Ukiangalia yani yeye challenge zake ni chache sana, umeona? Yani yeye
Hebu ngoja tuangalie hapa kabisa.
Yeah.
Ili twende kabisa tunawasanua kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Rayvanny Vanny Boy, ngoja tuangalie hapa kwamba jamaa aliposti challenge ngapi kwake. Jamaa aliposti kwanza ile clip yake na akaposti pia ile ambayo anauliza "Are you a musician?
Ni mbili tu. Are you musician?"
Manake ya ile ambayo ni ya TikTok kule.
Yeah, kitu kama ile. Yeah. Kwa hiyo yani yeye ameposti mbili tu.
Manake aliposti mbili. Manake hapa hivi kwenye ukurasa wake kuna posti nne tu.
Hata Insta Posti nne. Kuna ile ambayo za ile iliyokuwa picha ya kwanza, ile ya moto, alafu kuna ameimba yeye, alafu na sehemu nyingine ambayo anafanya ile challenge ile TikTok, alafu na ile ngoma ambayo ameambia kwamba Suni anaita yeah.
Ya moto na sehemu yake ambayo ameimba yeye. Unaona? Ambapo anafanya hii challenge. Alafu Suni naachia, anasema kwamba itakuwa ni ngoma ya mwaka.
Yeah, unaona?
Anasema kwamba new burger on the way.
Unaona?
Big song 2020 is coming, trust me.
Unaona?
Unaona, eh?
Sasa ndo watu wanaanza wanaunganisha dot, wasema huyu jamaa atakuwa na Wasafi sasa hivi labda hawaelewani. Huenda hata hii ngoma alikuwa amesharekodi kabla hajakosana. Huenda tunasema sisi hivyo, sio kwamba tu confirm kwamba eti ni hivyo official, hapana. Tunasema tu hivyo kwamba huenda hii karantini ni ngoma alikuwa amesharekodi, kwa waliamua kuitoa. Umeona? Waliamua kuitoa, lakini nahisi mgogoro umetokea hivi karibuni, hiyo ngoma ilikuwa amesharekodi, umeona?
Ndio.
Sasa ndo watu wanaanza kuunganisha hizo doti sasa hizo. Kumbe mbona jamaa mbona hivyo, huenda atakuwa ameshajikataa.
Ndio.
Umeona vitu kama vile.
Da, aisee, bwana, mambo ni mengi yanayoendelea mitandaoni.
Kwa mambo ni mengi sana. Yeah.
Na kweli huyu Rayvanny anawaweka mashabiki wake katika wasiwasi na utata kwamba da, sasa itakuwaje, sasa itakuwaje, si unajua zile.
Yeah, sana. Unajua
Na ndio maana sisi tukaona lazima tuje tupige story mbili tatu bwana, tujue ni nini ambacho kinaendelea kwa Rayvanny, kwa sababu hata kama ni ujio wa ngoma mpya, mbona imechukua sasa muda mrefu sana.
yeah. Kinaendelea au kwa watu yeah, kweli.
Kama ni unajua watu wengine wanaweza kusema kwamba bwana huyo bwana labda kuna ujio wa ngoma mpya, lakini mbona sasa ni muda mrefu, na kwa nini wengine wote asitoe support wala wasimpe support?
Na okay. Lakini sio kawaida yake. Yaani as if yani yeye ndio yupo lockdown peke yake. Yaani nafikiri yeye ndo kajifungia peke yake, unajua?
Na ukiangalia pia wale wasanii wengine bado wana ushirikiano wa karibu sana, kila mmoja ana cooperate kufanya nini na mwenzake na nini, sio zile, lakini Rayvanny yeye kajitenga bwana, na watu wengine ndio maana wanasema kwamba inawezekana labda ni issue za kifamilia.
Yeah, kweli. Yaani Rayvanny
So unajua tena hivi karibuni tena kulizuka skendo za mimba sijui nini.
familia mna. Mimi inaweza kama ni sababu, unajua kila mtu ana familia. Unajua yani issue ya familia mimi nakupinga kwa sababu kila mtu ana familia. Unaona, tukimchukulia Mbosso anaishi na watoto wake wawili, umeona? Bado ujue huwezi jua na labda na wanawake wengine tena huko nje. Alafu yani issue ya familia ni issue ndogo sana. Kusema kwamba imsimamishe awe kimya hivyo ashinde kwa support wenzake. Yani kushika tu simu na kuandika say bro you make it. Unaona wamechukua tuzo wenzake hapa kina nani Mbosso na Mbosso na Diamond Uganda pale hakuna hata pongezi.
Lava Lava no, Mbosso na Diamond wamempongeza nini, lakini yeye jamaa kimya.
Ya yeye jamaa kimya. Unaona yani kama kuna kitu fulani. Unajua hata nani huyu jamaa kimya anataka kujiondoa, kuna vitu fulani vile ile ushirikiano na wenzake ulipungua sana.
Ya ulipungua ya.
Ya kimya anataka kuondoka Harmonize ulipungua sana, unaona. Kwa mwisho wa siku unakuja kuona kwenye Wasafi Festival anaanza kuenda na gari lake Konde Gang. Umeona Diamond akasema hatuwezi kufanya issue kama hizo bana ise. Kama umeamua kufanya hivyo, rudi na crew yako, sisi kupiga show na mtu ambaye yani amekuja peke yake wakati gari la Wasafi lilikuwepo.
Amekuja peke yake. Kweli.
Umeona walimzuia. Kwa hiyo ndio ikawa mwanzo wa pale kujua kwamba jamaa kajiondoa Wasafi na wamemwambia alipe milioni hizo ambazo tumewatajia milioni 600. Sasa na huyu hapa hatujui, huenda zilizoko chini ya carpet zinazozidi kusambaa itakuwa ni kweli jamaa atakuwa amejikataa na yupo kwenye process ya kujiondoa.
Kweli inawezekana.
Umeona? Ya vyote vinawezekana
Kujikataa au kubaki.
au kubaki. Unajua hata MC PP kimya anauliza vipi, nasikia Rayvanny ameshaondoka Wasafi. Akasema mwenyewe nazisikia hizo lakini sina uhakika sana. Nasikia sikia tu wanaongea kwamba akajiondoa, lakini kama atajiondoa atakayofanya kitu cha maana kwa sababu ni msanii mkubwa, ameshakuwa, anatakiwa ajitegemee, aachie nafasi wengine ambao ni wachanga ambao Diamond anaweza akawashika mkono akawapush, lakini yeye ameshakuwa anaweza akajitegemea akasaidia naye watu wengine tena.
Kweli.
Vitu kama vile aliongea sawa, ni pointi moja nzuri, lakini Watu wanaanza kusema kwamba endapo atakuwa amejiondoa, huyu jamaa anaweza ndo mwisho wa muziki wake, kwa sababu Harmonize yeye ni fighter sana, jinsi wanavyodai watu, lakini
Okay. Na ufuati wake ulianza kuonekana bado hata kipindi yupo WCB.
Bado, unajua, bado yuko WCB anaweza kulinganishwa na bosi wake. Umeona vitu kama hivyo. Sasa huyu hapa naye ni mwimbaji mzuri, ni msanii mkubwa sana. Lakini sasa je, kama kweli atakuwa ameondoka Wasafi au atakuwa ameamua sasa ameamua naye afanye mambo yake mengine, je, ataweza kumaintain status yake kama alivyo maintain Harmonize, Konde Boy, au ndo hivyo atapotea kama Rich Mavoko? Lakini mimi naamini Rich Mavoko amepotea kwa sababu ya kutorudishiwa akaunti yake ya YouTube.
Yeah, of course,
Kwa sababu yani baada ya kwenda WCB nyimbo zake zote alizisainisha pale zote, yani zote ambazo ziko kwenye channel yake ya YouTube, ile si nini meli meli mi zote za zamani zote zile zikawa, kwa hiyo maana yake kwa mali ya WCB. Kwa alishindwa kuzirudisha, kwa hiyo inabidi alipoondoka aanze upya tena kuandika wimbo mpya yani wa kwake, alafu afungue channel nyingine ya YouTube. Inakuwa ni ngumu sana kupata hao subscribers. Inakatisha tamaa kiukweli.
Kweli.
Yeah, sure.
Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.